Mustami'i alkaram, tasawuf ikiwa ni kutengeneza batin ndiyo suluhisho. Leo nimetaja na nitakariri, tukisoma tarehe leo kuna mashekhe wengi hapa ndani ya Mombasa, lakini wengine kabla ya kuwatengeneza wengine watakawatengenezwe wao. Nani shekhe? Hawezi kumtengeneza mtu sababu yeye mwenyewe hakutengea. Vipi atamtengeneza mwingine? Lakini tumeishi na mashekhe pale. Namuona mzee wangu leo Sheikh Ali Mwenzago, katika wanafunzi wal marhum Sheikh Bereki. Sheikh Bereki ni katika wanazuoni sufia tulioishi nao ardhi hii, mji huu, uchamungu waliokuwa nao, ukiwaona zile nyuso zao utamkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lugha zao, maneno yao, saa zote ndimi zao ni ratb min dhikrillah. Hao ni rijalu tasawuf. Tuwe kama hawa namna walivyokuwa. Na mashekhe wengine kina Sheikh Al-Amin bin Ali bin Nafi' Al-Mazru'i na wengine waliokuwa pengine ukiniambia hakuwa ni sufia, lakini alikuwa akiwaheshimu sufia. Msome Sheikh Al-Amin akiingia Al-Habib Umar bin Ahmad bin Bakar bin Abdullah bin Sumait ndani ya Mombasa, alikuwa akiwa vipi Sheikh Al-Amin? Ikram ya rijalullah, ikram ya rijalu tasawuf Al-Habib Umar bin Sumait. Tuwasome wa karibu. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, ukiniambia hakuwa ni sufia, kana yukrim as-sufia. Msome alikuwa akienda kwa Sharif Haddad akiwa namna gani? Piga magoti. Ikram ya rijalu tasawuf. Watu walikuwa wacha Mungu kihakika. Leo tumebakia vifua tumevijaza hadithi, ucha Mungu hatuna. Hatuna ucha Mungu. Saa zote na usomi wetu mkubwa ni njama na mipango kumaliza wale. Dini ya nani hiyo? Huko ndiyo kufaulu, ndiyo kujenga huko. Rijalu tasawuf tuliokuwa nao nchi zetu hizi, amani walozileta, upendo na udugu na ushikamano na ucha Mungu waliojaza. Aina al-yawm, aina tasawuf bidhalika almaana alwadih. Tukikuita kwenye tasawuf, weka nusba ainaik hawa, mweke Sheikh Bereki mbele ya macho yako, mweke Al-Habib Umar mbele ya macho yako, mweke Sheikhul Islam mbele ya macho yako, mweke Al-Habib Saleh mbele ya macho yako, mweke Sayyid Ahmad Al-Badawi mbele ya macho yako, mweke Sayyid Muhammad Adnan Al-Ahdali. Rijal kanu sufia, akhlaq, taqwa, dhahiran wa batina. Leo tuko wapi? Maashara almuslimin, nisameheni kwa itala, nimezungumza niliyozungumza na hali za sikitisha, kwa sababu twajua dawa ni hii, lakini sisi tuipiga vita dawa. Na kama unavyopigwa vita Uislamu, dola za kimagharibi kutupiga vita Uislamu leo liko wazi, na hizo dola za kimagharibi zajua faida ya tasawufi, ndio na wao wana hisa kubwa katika kuipiga vita tasawuf. Waupiga vita Uislamu bisifa amma na waipiga vita tasawuf bisifa khasa, ili tuishi hivi tunavyoishi leo. Mtu paka uingie msikitini pia hana dhikrullah, aingie msikitini hana dhikrullah. Na ukimwona ametanguliza guu la kulia, usifikiri kwamba ana mawazo kwamba ni sunna, ndio lilokuwa mbele tu. Na akitoka kwa guu la kushoto hana mawazo kwamba ni sunna, ndio lilotangulia tu. Hakuna dhikrullah ndani ya majumba, hakuna dhikrullah ndani ya misikiti. Tasawuf ilikuwa ikituita kwenye dhikrullah, halakati za Qur'ani ndani ya majumba, halakati za swala za Mtume ndani ya majumba, halakati, kuna hizbu ma baina al-maghrib wal isha, adhkar nyuradi zikisoma ndani ya majumba.
Leo tumeambiwa zote hazifai. Ma huwa albadil? Ma huwa albadil? Naomba mnielewe radhi na naomba mnisamehe sana.